Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama tunavyofahamu leo ni siku ya Alhamisi. Leo tunasema ni Throwback Thursday. Leo ni matukio ya nyuma tofauti tofauti, watu wanakumbukia kumbukiza tofauti tofauti. Na hapa bwana Team Zari Boss Lady naona bwana wameamua kuingia chimbo na wamekuja hapa na picha ya Diamond Platnumz miaka hizo. Watu wanasema kwamba pesa bwana, achana na kitu pesa ise. Achana na kitu pesa. Pesa sabuni ya roho, lakini pesa pia ni sabuni ya sura. Pesa sabuni ya roho, lakini vile vile pesa ni sabuni ya sura. Wanasema kwamba ukiwa maskini unaanzia kuwa mzee. Yaani ukiwa na umri mdogo ndo unakuwa mzee, lakini ukija kuwa tajiri ukubwani unarudi kuwa kijana. Ndo kitu ambacho kimetokea hata kwa Diamond Platnumz. Diamond utotoni, ujanani unaweza kumuona alivyokuwa. Alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye kidogo anaonekana kama age imeshatembea, kumbe bado ni mtoto mdogo. Unaona, anaonekana age imeshaenda lakini bado ni mtoto mdogo. Hiyo yote ni kutokana na kuhangaika na maisha, kuhaso, kutafuta riziki, kuhakikisha kwamba kesho unakuwa tofauti na leo kiuchumi, au sio? Kwa ndo kitu ambacho bwana kimetokea kwa Diamond Platnumz. Mwanzo alikuwa anaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye umri umeenda, lakini kwa sasa hivi anaonekana kijana. Kwa hiyo tunaweza kusema alianza kwanza kuzeeka then akawa kijana. Sasa wamposti picha bwana ya Diamond Platnumz, sijui ya mwaka gani bwana. Naona hapa jamaa alikuwa na pala moja amazing sana. Katika muonekano fulani hivi wa kigangster, amekaa zake amechill. Na picha hii bwana anaonekana ni kamera zetu zile za zamani zile. Zile za chup. Unasubiria baada ya wiki mbili mpaka mikanda ziishe. Unaona, wanakuambia kwamba subiria mikanda zikiisha naenda kusafisha. Kwa maana yake sasa yule anakuwa anaandika jina yule mpiga picha. Bwana, hapa nimepiga kwa captain. Ni mtaa fulani. Unaona nyumba labda ina rangi fulani. Kwa anapoleta anakuja kwenye ile nyumba anakuwa na daftari kake. Kwa anakuwa anaangalia mtaa fulani labda Mbagala, kuna nyumba iko sehemu fulani, nitaenda pale, nitaikuta ina rangi fulani. Kwa nafika pale anakupatia mkanda. Zamani sana. Kwa wale ambao jamani wamekuwa kwenye maisha ya kidijitali hauwezi ukajua haya mambo. Unakuta mtu amezaliwa, mtoto amezaliwa kwenye filter, mtoto amezaliwa tayari kuna kamera za simu kali na nini, unajua zile. Sasa baada ya kuposti picha alafu akaja akasema ni nani huyu? Ni nani huyu? Yakaja akasema huyu ni Mr. Zuchu. Yasa kwamba huyu ni papa wa Netflix. Alafu akacheka. Kwamba huyu bwana unayemuona hapo ni papa ambaye yuko kwenye Netflix. Leo dunia inamuongelea, leo dunia inamzungumzia, Afrika inamtambua. Unajua zile. Ya, maisha ya kesho, maisha ya jana hafanani na leo. Ndio maana tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba leo tunafanya kazi ili kesho kidogo maisha yetu yabadilike. Hata kama sipobadilika kwetu basi aje abadilike kwa watoto wetu. Unajua zile. Ya, watu wanasema kwamba kama umeshindwa kubadilisha maisha yako wewe, basi hakikisha hata kwa watoto wako uwabadilishie. Kwa kufanyaje? Kwa kuwatafutia misingi ambazo huenda wao watapita then watakuja kuwa na maisha tofauti na wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, our own Papa T and N and NJ. Kwamba our own Papa T, N and NJ. Kwamba huyu bwana ndo papa yetu kabisa, Papa T, Papa Nillan, lakini vile vile Papa NJ. Vipi kuhusiana na Dylan? Unajua nyie bwana, Timu Hamisa, hebu kuweni serious kwenye mambo mengine. Diamond alisema kwenye Netflix hapa, kwenye current issue kabisa. Anasema nina watoto 6, watano au wanne. Hakusema watatu. Na watoto 6, watano au wanne. Watoto wanne ndo official ambao wanajulikana. Mtoto wa tano ni yule ambaye yuko Mwanza, ambaye yeye anasema kwamba kumpata inawezekana nikampata au nisimpate, kwa sababu mama yake hataki kabisa yule mtoto awe na mawasiliano na mimi. Anasema alilala naye siku moja, alikuwa ameenda kupiga show Mwanza, Lina akamkutanisha na huyo binti, akaenda kufanya yake.
Sasa nikajiuliza, kutana na mtu kwenye show siku moja tu unaacha kutumia mpira, jamani wasanii vipi? Unaona, lakini akaenda kufanya yake, akapata mimba yule binti, mtoto yupo. Lakini vile vile wa sita ndo huyu ambaye Mama Dangote anasema alimuona yule mtoto na akasema hii ni damu kabisa ya Diamond Platnumz. Na yule mwanamke alimleta yule mtoto kwa Mama Dangote akamwambia huu ni mtoto wako, lakini staki hiki kitu kijulikane kwa sasa hivi kwa sababu mwanaume ambaye naishi naye anafahamu huyu mtoto ni wake, lakini huyu mtoto sio wake, ni wa Diamond Platnumz. Mama Dangote akamuona yule mtoto akakubali kabisa kwamba sasa wanafanana sana na Diamond, hii damu yetu. Unaona, lakini Diamond yeye hajawahi kumuona. Kwa hiyo ndio maana anasema nina watoto watano, sita au official kabisa ninao wanne. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yenyewe Dreams Avaldi. Huyu mwingine anasema kwamba anaweza kusema kwamba sasa hii ndo story iliyofanikiwa, ya kwamba ndoto zake bwana zilitimia. Na Diamond unaweza kusema ni story iliyofanikiwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba the one and only Baba T. Unaona bwana, so watu wanamtambua kwamba hauwezi ukatuwekea sura yoyote hapo tukaacha kumjua Baba T. Hata zamani sana sura yake bado tutaikumbuka. Japokuwa sasa zamani ni tofauti na sasa hivi. Zamani alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli maisha alikuwa amempiga. Unaona, maisha alikuwa amempiga ukilinganisha na sasa hivi ambapo kila kitu kiko shwari, anakula, anavaa, anaishi maisha ya kifahari, yuko safi, anaenjoy, unajua zile. Kwa hiyo manake ni tofauti na zamani. Haya bwana, tunasema kwamba sasa hivi Diamond anaonekana na furaha zaidi kwa sababu yuko na Zuchu, na aliyesema hivyo ni Romy Jons, Romy Jons mwenyewe kabisa kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba Diamond bwana sasa hivi ana shine kiukweli, anaonekana na furaha sana kuliko zamani. Na maoni gani bwana? Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.